Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmehubiriwa na mapadri wenyu na mnaendelea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Mnaendelea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya 58, tutasoma mstari wa 3 hadi wa 12. Nyinyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga, mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo, nyinyi mnajitaabisha, mnaviinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? La, mfungo ninaotaka mimi ni huu: kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mkifanya hivyo, mtang'ara kama pambazuko. Mkiwa wagonjwa, mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Kama mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu, mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza. Giza lenu litakuwa kama mchana. Mimi Mwenyezi Mungu nitawaongozeni daima. Nitatosheleza mahitaji yenu wakati wa shida. Nitawaimarisha mwilini, nanyi mtakuwa kama bustani iliyomwagiliwa maji, kama chemchemi ya maji ambayo maji yake hayakauki kamwe. Magofu yenu ya kale yatajengwa, mtajenga upya juu ya misingi iliyoachwa zamani. Nanyi mtaitwa watu waliotengeneza upya kuta, watu waliozifanya barabara za mji zipitike tena. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mfungo ninaotaka mimi ni huu. Mfungo ninaotaka mimi ni huu. Nani anasema? Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha kuna mifungo tu nyingi. Watu wanafunga, tunafunga, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma tunafunga, ila kuna ule mfungo ambao Mungu anautaka. Kuna ule mfungo ambao Mwenyezi Mungu anauhitaji. Ni mfungo ambao uko na kibali, unakubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu amesema ndio huu. Mtafunga funga tu, lakini huu ndio mfungo ambao mimi kama Mwenyezi Mungu ninauhitaji. Nataka watoto wangu wanaposema tunafunga, nione hiki na hiki na hiki ndani ya mfungo wao, kikitendeka katika mfungo wao. Mfungo ninaotaka mimi ni huu. Tumsifu Yesu Kristo. Mnisikilize vizuri. Tutaangalia aina tofauti ya mifungo hapa, na hapo utajua kwamba kuna ule ambao tunafunga tu kwa sababu watu wanafunga, lakini kuna ule ambao Mwenyezi Mungu anataka, mfungo ambao utaguza maisha ya watu, mfungo ambao utaweka watu huru, mfungo ambao utatupa amani. Mfungo ambao utatupa amani, utabadilisha maisha yetu, utakuwa na positive impact kwa jamii, positive impact kwa society, kwa familia zetu na kwa kanisa, hata kwenye maisha yako ya Ukristo. Huo ndio mfungo ambao Mungu anahitaji, na tutaeleza baadaye. Tuangalie ili hata wewe ujiangalie unapotembea katika kipindi cha Kwaresma, unaposema umefunga unamaanisha nini? Je, ni mfungo ambao Mungu anauhitaji ama ni wewe tu unauhitaji? Kwa sababu Mungu anasema mfungo ambao anataka ni huu. Alafu nitawaeleza Mungu anataka aina gani ya mfungo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo Somo limeanza kwa kusema nyinyi mnaulizana, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunafunga lakini Mungu haoni? Mbona tunafunga lakini hatuoni majibu ya kufunga? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maswali ambayo tunajiuliza. Mbona hatupati majibu? Mbona hatupati breakthrough? Ni kana kwamba Mungu hatusikilizi. Kufunga kwetu, kujinyenyekeza kwetu hakufiki mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakufiki mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kama tunafanya kazi ya bure. Mbona tufanya kazi ya bure? Mbona mimi na wewe na wewe na yule mwingine tufunge, lakini kufunga yetu ni ya bure? Neno la Mungu linasema hivi: ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu. Wakati tunapofunga tunatafuta tu furaha yetu. Tunafunga kujifurahisha sisi. Tunafunga kujitafutia sifa. Tunafunga ili tuonekane. Ili tuonekane sisi ndio Wakristo bora kuliko watu wengine. Mambo kama hayo hayatuletei baraka. Hayatuletei baraka. Tunatafuta tu furaha yetu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Ni mara ngapi watu ambao tunawajua vizuri wanaonekana Wakristo wazuri, lakini rudi nyumbani wananyanyasa wafanyikazi, hawawezi wakawapa chakula, hawawezi wakawalipa hata mshahara wao yote, wanawafanyisha kazi vibaya, wanawaita majina ambayo hata sio ya kibinadamu, wanawanyanyasa kwa njia moja nyingine, ile hali hao ndio wanafunga sana na kusali sana. Kumbe yale ambayo unatendea mfanyikazi wako, unatendea huyu mtu ambaye yuko katika mkononi mwako, it matters a lot. Hauwezi kuwa unadhulumu watu halafu unasema mimi nimefunga. Mfanyikazi unamlipa kamshahara ambapo ni kadogo, ile hali kazi anayokufanyia kwa nyumba yako, anakuchungia watoto wako, anakuchungia nyumba, shamba, nini, anakuuzia kwa duka, anafanya kazi zote. Wewe unamkandamiza, hata humlipi kwa wakati, hata aumpay off aende kanisani Jumapili, aende misa, anakuambia tu wacha tu niende misa ya kwanza 2 hours narudi. Hapana, chagua misa au kazi.
Chagua misa au kazi. Mfanyakazi amepoteza mtu wake, amepoteza mama, amepoteza baba, amepoteza ndugu yake, amepoteza dada yake, amepoteza mtu wa ukoo wake, wanaenda kuzika. Hata kumpa tu nauli ya aende ajisaidie kuzika, asaidie na kuzika, shida. Ukimpa unamwambia umemkata kwenye mshahara. Jamani. Alafu unasema wewe ndio unafunga. Huo mfungo Mungu hautambui. Mungu afanye nini? Hautambui. Shika nauli, nende ukazike baba yako, lakini ujue unaporudi nimeshakata kwa mshahara wako. Kama ulikuwa unapata 5,000 nitakupa 3,000. Kama ulikuwa unapata 3,000 nitakupa 2,000 ama 1,000, kwa sababu nimekupa 2 tayari. Jamani, mbona mnakandamiza watu? Mbona hatuwezi kuwa na moyo wa huruma? Na wewe ndio unasema mimi nafunga. Hapo ndio Mungu hatatambua huo mfungo wako. Utakuwa unajitesa tu bure. Kule hiyo chakula, fanya chenye unataka kufanya, kwa sababu haitakuletea matunda, haitakuletea baraka kutoka kwa Mungu. Mfungo wako uonekane jinsi unavyotendea wafanyikazi wako. Mtu anakuambia naumwa, siwezi nikaingia kazi. Nimekupa masaa mawili ama siku moja uende hospitali, usipopona hiyo siku nyingine nimeajiri mtu mwingine, wewe uende. Jamani, mbona watu wamejaa unyama hivi? Tusijae unyama, tusiwe na roho mbaya, tutendee wafanyikazi wetu mazuri. Mlipe kwa wakati, mlipe mshahara ambao unaandamana na kazi ambayo anakufanyia. Mtreat kama mtu. Haujaajiri ng'ombe, umeajiri mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, ambao hata wewe umeumbwa ndani yake. Acha kukandamiza watu. Nenda kwa nyumba fulani, utapata wao wanakulia kwa sahani mzuri na mfanyakazi anakulia kwa sahani ya plastic, tena akulie jikoni. Na kumbuka yeye ndiye amepika hiyo chakula. Kwani yeye akikulia kwa sahani zile mzuri za glass za nini, zitapasuka. Mkikaa hapo kwa meza mkule na yeye, atakupunguzia kwamba hutakuwa mdosi wake, bado utabaki kuwa mwajiri wake. Mtu amekuja kufanyia kazi kwa shamba, amelima, amefanya nini, ukimpeako ka lunch tu, lazima ukate kwa hiyo 200. Mtu ameshinda kwako akikufulia nguo na anasikia ukipika chakula ukikula, kweli huwezi mpakulia kwa chakula kidogo ale? Ati hatukusikizani hiyo. Ni kufua tu nguo apige pasi na aende. Siku mtu ataanguka kwa nyumba yako na kufia hapo, utaandika statement kweli, watapima wapate ni njaa. Yaani utaonekana mjinga, watu tutakushangaa, Wakristo wenzako watakushangaa, watashangaa wewe unakuanga mama wa mstari wa mbele, unasoma rosari zote, unafanya sijui nini, una nini na nini, watakushangaa. Watafanya nini? Tutakushangaa. Hata Mungu atakushangaa. Sasa neno la Mungu linasema vizuri kweli kwamba katika kufunga kwetu, badala ya kufunga tubadilike tukawe watu wazuri, tunatafuta tu furaha yetu, bora sisi tuko vizuri, huku tunawagandamiza wafanyikazi wetu.
Hizi tuko mwezi wa pili, utapata hata mtu ako na mfanyikazi kwa nyumba, anamsaidia kazi ya nyumba, alimlipa mshahara wa Disemba nusu, wa Januari nusu, huu wa pili hata hatujui kama atampea. Kweli unataka aendelee ama asiendelee? Kumbuka huyu ni mtu ambaye unamwachia watoto wako. Unamwachia watoto wako ambao wako na value, uhai kubwa kuliko hata hizo mabedrooms ambazo unashinda ukifunga. Umeachia mtu watoto nje na umefunga bedroom, akinyonga watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tuache kugandamiza wafanyikazi wetu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Unapofunga, tumsifu Yesu Kristo. Huu msimu wa Kwaresma ni msimu wa kusali, kufunga na kutoa sadaka. Unapofunga umejinyima kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano, nimefunga nyama siku ya leo. Kwa hivyo unaambia watoto pikeni samaki, pikeni sukuma, pikeni cabbage, nyama tutakula kesho. Huo sio kufunga. Nitakana ujinyime hiyo yenye umejinyima, unapeana kanisani, ama inapeana kanisani isaidia watu wengine, au wewe mwenyewe unachukua unampea mtu mwingine isaidie maisha ya mtu mwingine. Amen. Isitumike kwako tena. Kila ambacho umefunga kisije kikatumika kwako tena, kipeane kikasaidiane kwa watu wengine wasiojiweza katika jamii, wagonjwa, wazee, kanisa zetu ambazo bado zina struggle. Tumsifu Yesu Kristo. Parokia zetu, angalia kwa parokia yenyu imeendelea. Kama umefunga, sema vile nimefunga hii sadaka yangu ya mfungo huu ya hii Lenten period napeana ikasaidiane huko kwenye, unasema kwa sababu parokia yenyu iko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ukweli, parokia yenyu iko vizuri, so usaidie kwa parokia ingine, so usaidie kwa mapadri wengine, so usaidie kwa masisters wengine, so usaidie kwa na Wakristo wengine, kwa sababu mahali penye uko kuko sawa. Ndiyo, huo ni ukweli, mahali penye kuko kuko sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tembeeni huku nje, mtashangaa. Mtashangaa kuna parokia sadaka ya Jumapili inatoka 1000, 2000. Umefunga, si upeane hiyo sadaka hiyo chenye umefunga kama ni fedha ama nini, si upeane isaidie kwa hiyo parokia ambayo iko nyuma kuliko hati yenyu ambayo sadaka tu mara moja pap 300,000, 400,000, half a million. Kai. Alafu tena unaongeza hapa. Umefunga kweli, lakini umepeleka wapi? Saidia kwa watu wengine. Kuna mtu ako na njaa, msaidie. Kuna mtu hata karo ya shule imemshinda, msaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Saidiana. Kwa hivyo unapofunga, haufungi kwamba utaitumia kesho. Unafunga kwa kusema vile nimefunga hii itaenda ikasaidie mahali pengine ambapo kuna shida. Saidia mahali ambapo mtu ambaye parokia ambayo unawasaidia mpaka wanasema kweli Mungu saidie huyu mtu ambaye ametusaidia kwa hili na hili. Amen. Sasa tunasema neno la Mungu linasema tunafunga, huku tumefunga tunagombana. Hakuna maelewano katika familia zetu. Hatusikilizani na watu. Hatukai vizuri na watu. Tunashinda tukigombana. Tuache vita. Tuache ugomvi. Nyumba zetu zikaeko na kaamani. Nyumba zetu zikae na nini? Na amani. Na kupigana ngumi. Vita ni ya nini? Mbona unapiga wenzako vita? Unapata watu wanapigana vita hata hakuna sababu msingi ya kupigana vita. Wameweka makasiriko, wanakufuria bure. Tuache ugomvi, tuache kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Tukifunga kujifurahisha, tukugombana, kugandamiza watu, wafanyikazi, kufanya nini, hata tukifunga na tukiomba, maombi haitafika juu kwake Mwenyezi Mungu. Maombi yetu haitafika juu kwake Mwenyezi Mungu. Ila hali nitakana maombi yetu ifike kwa Mungu, ndio Mungu aweze kufanya nini? Kuyajibu. Ndio Mungu aweze kuyajibu. Mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnauita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Mungu anauliza. Yaani inamaanisha kwamba katika mfungo wetu tumeangalia tu mambo ya nje. Katika mfungo wetu tumeangalia tu mambo ya nje. Lakini mambo msingi, yaani mambo ya nje, ili tuonekane tu kwamba tumefunga, tunafunga, tunafanya vizuri, tunafanya vizuri, ila hali ndani sisi ni watu wabaya sana. Mungu anataka tuende zaidi ya mambo ya nje. Unapokunja uso huku nje, je, ndani kwenye moyo umekunjika? Yani uko soro kwa sababu ya dhambi? Au hii ni drama? Mungu anataka tuende zaidi ya show ya nje. Samehe watu kule kwenye ofisi unafanya kazi, samehe watu, acha sabotage, acha moyo mchafu. Unaposikia mtu anafanya kitu unasikia vibaya, acha hizo, badilika, mrudie Mwenyezi Mungu. Badilika na umrudie nani? Mwenyezi Mungu. Mrudie Mwenyezi Mungu. Tunataka tuwe na mfungo ambao kweli Mungu ataukubali na utakuletea baraka, utakuletea neema, utafungua mambo yako. Utafungua mambo yako. Acha unafiki, kuwa vizuri. Acha kusema unafunga na unatesa watu njaa. Unafunga na huwezi salimia jirani. Unafunga na roho ni chafu. Uko na madharau, uko na maringo. No. Hazitaleta baraka kwetu. Vile tumeanza hivi msimu wa Kwaresma, tubadilike na tuwe na mfungo ambao unakubalika na Mwenyezi Mungu. Tuwe na mfungo unaokubalika na Mwenyezi Mungu. La, mfungo ninaotaka mimi ni huu. Sikilize Mwenyezi Mungu, kuna mfungo ambao Mungu anataka. Kwa hivyo usijishindishe tu njaa bure, ati umefunga na kumbe unafanya vitu ambavyo sio mzuri na unajiwaste tu bure na hakuna baraka unapata. Sikiliza mfungo ambao Mungu anauhitaji. Kuwafungulia waliofungwa bila haki. Kuna watu wamefungwa bila haki, wamefungwa kwenye jela, wengine tumewabeba katika moyo wetu. Umebeba mtu na hata kukosea, Umemwekea tu beef, umemwekea tu makasiriko. Mfungue, Jiulize, watu ambao umeweka kwenye moyo wako walikukosea nini? Hakuna. Wafungulie. Pengine ni mama yako, pengine ni baba yako, pengine ni ndugu yako, shemeji, cousin, father wako, watu mnafanya nao kazi, umewabeba kwa moyo, wafungulie. Huo ndio mfungo mzuri. Unasema kweli nilikuwa nimebeba aga, nilikuwa nimebeba fulani, nilikuwa nimebeba fulani, kweli hajanikosea, hajanifanyia chochote, mimi nafanya nini? Ninamfungua. Ukifanya hivyo, hata ukisali maombi yako itafika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na usipofanya hivyo, unajipotezea wakati. We kula tu hiyo chakula, angalau upate tu nguvu. Kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa. Tusiwe na utumwa kati yetu. Jamani, Mungu alituset free, Yesu alituset free. Tuheshimu kila mwanadamu. Hata ukiwa na mfanyakazi muheshimu, anakusaidia kazi. Tusikandamize watu kwa vyovyote vile. Watu wananyanyasa wengine mahali pa kazi. Unapata kwa mfano watu hawalipwi kihaki, mshahara inachelewa bure bure tu. Wanapotoa promotions wanapea watu wengine, wanaacha watu wengine ambao pia nitakana wapate, wanawagandamiza tu. Kunapotokea opportunities, watu waende field wapate kitu kidogo iongeze kwa mshahara wao, watu wanatuma tu watu wa kwao, na huyu mtu fulani aendi, watamtuma siku ambaye ni field ambayo ni ya free, hakuna kupata ka income kokote. Ofisi watu wanajaza tu na watu wa kwao. Tuache kugandamizana. Wakijua hapa mahali unaweza pata kitu, wanakutoa ama hawezi kuambia, wanapeleka watu wa kwao au marafiki zao. Scholarship za kusoma zikija, wanapeana kwa watu wa kwao. Hata ukiqualify hauwezi pewa, ili hao wasome waje wakuongoze tena. Kwa hivyo unapofunga, mfungo mzuri ni wa kuondoa kamba za utumwa na kuachia watu huru wanaogandamizwa. Tusikandamize mtu yeyote. Kupitia kwa mikono zako watu wasisikie kwamba wamegandamizwa. Hautapata baraka na mfungo wako hautakusaidia hata kidogo. Amen. Na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Udhalimu wote uvunjiliwa mbali. Manyanyaso yote ya kunyanyasa watu ivunjiliwe wapi? Mbali. Usiwahi nyanyasa mtu yeyote. Usiwahi mtu yeyote kitu kibaya. Usiwahi tumika katika kufanya maisha ya mtu ikuwe magumu. Unakaa na mtoto wa kambo wako wanakula na yeye umemwambia kaa hapo nje acheze.
Alafu baadaye ndiye anakuja kuosha hizo vyombo. Na kana msichana anakusaidia kazi kwa nyumba, mkitoka wote hamwezi mwachia lunch. Ati hatuko. Alafu saa hizi tunajidai sisi tunasali sana. Ati hatuko, kwa hivyo usipike, kaa tu hapa. Jamani, akule hewa. Ndio maana baraka zinapotea katika mikono zetu. Ndio maana baraka zinaondoka katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako. Tumsifu Yesu Kristo. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako. Tuko na watu wengi hawana chakula, na uko na chakula, wagawie. Mtu asije akafa njaa karibu na wewe, na wewe uko na chakula, itakufaidi nini? Tuwe wakarimu kwa wenye njaa, tuwe kwa wakarimu kwa watu ambao hawana chakula, wanaomba tusaidieni. Na pia napofundisha hivyo nasema pia tuwe wakarimu kwetu. Unapata watu wengine wanajitesa na kunywa kachai asubuhi, alafu anangoja sapa jioni, haezi kula lunch na kuna chakula kwa nyumba. Tena hiyo ni dhambi. Mtu kama huyo itakuwa vigumu hata kukumbuka kuna mtu wa njaa hapa. Yeye ako na chakula lakini hawezi jipikia. Kitaisha. Mungu aliyekupa atakufungulia njia. Acha kujitesa. Acha kujitesa. Ndio uweze hata kusaidia watu wengine. Wacha kushinda ukipanga vyakula kwa fridge, kwa fridge, kwa fridge. Saidia huyu, saidia yule. Ni baraka. Kwa hivyo mfungo ambao Mungu anataka wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako. Kwa hivyo tuache uchoyo. Unaposema unafunga na we ni mchoyo, haviendani. Father, mimi nimefunga na we ni mchoyo, haviendani. Lazima uwe mkarimu. Kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao. Tuwe very welcoming people. Haujui mbona huyu mtu hana makao.
Haujui mbona hana mahali pa kuishi. Ni changamoto za maisha. Huo ndio mfungo ambao Mungu anahitaji. Huo ndio mfungo huu nahitaji. Lisha wenye njaa, karibisha wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo. Angalia drawer yako ya nguo vile imejaa. Kuna nguo zingine hata utoshei. Gawia watu watumie, pea mwingine atumie. Pia usiaibisha watu. Unaposikia valisha mwenye hana nguo, ujue kama huna nguo ni aibu, watu wanakuona uchi. Usiwe mtu wa kuaibisha watu. Watu wako na weaknesses, wako na changamoto hapa na pale, lakini usiwe wewe ndio mstari wa mbele kuwaaibisha. Ukiona hata kama mtu anaenda kuaibika, mfunike ule uchi yake, funike uchi yake. Sio mtu wa kutaka watu waaibike. Ukishaaibisha mtu ama mtu akiaibika, unafaidika nini? Haikufaidi hata kidogo. Bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Kuna watu tuko nao ni watu wazuri sana, wanasaidiana kwa watu wa njaa, watu wa kuvalisha nguo, watu wa nini, watu wa changamoto nyingi, wanasaidiana sana, tunawapongeza, lakini hawasaidii mtu wa kwao, hawasaidii ndugu zao, dada zao, watu wa kwao. Ni ngumu, ni ngumu kabisa. Wanasema usisahau kusaidia jamaa zako. Jiulize, umewahi saidia jamaa zako? Mwingine atasema sina. Okay, wakati ulikuwa nayo, wakati ulikuwa hata kwa position mzuri ya kusaidia jamaa zako wapate kazi, wajijenge, wasome, wapige hatua, waanzishe biashara, wafanye nini. Je, uliwahi saidia mtu yeyote? Kuna watu walikuwa kwa kazi kubwa, walikuwa kwa sections kubwa za kuweza kusaidia hata jamaa zao, lakini hawakuwahi saidia mtu hata mmoja. Mungu anatukumbusha tukumbuke, tusisahau kuwasaidia jamaa zetu. Watu wa nje wasiwe na kusifusifu tu kwamba we ni mtu mkarimu, we unajua kusaidiana, ila hali watu ambao umezaliwa nao, jamaa zako wanakulia, utapata laana. Hata wanauliza Mungu, Mungu ambao ulikuwa unabariki huyu ndugu yetu, hata hawezi tusaidia. Hapana.
Kumbuka kusaidia jamaa zako, jamaa yako. Usiwaache. Usiwaache. Usiache jamaa yako. Wasaidie angalau nao pia wakapiga hatua jinsi wewe ulivyopiga hatua katika maisha. Acha kusema mimi sikusaidiwa. Hapana, hata kama ukusaidiwa, wewe saidia jamaa zako. Ni neno la Mungu linasema hivyo. Mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko. Mkifanya ambaye Mungu amesema katika mfungo, mtang'ara kama nini? Pambazuko. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Amen. Mkiwa wagonjwa mtapona. Kumbe matendo mema yanaleta uponyaji. Unapotendea watu wengine mambo mema, mambo mazuri, kuna uponyaji, uponyaji wa mwili utatendeka kwako. Magonjwa yatakuachilia, utakuwa vizuri. Magonjwa yatakuachilia na wewe utakuwa nini? Vizuri. Matendo mema ni dawa. Mnapona, utapona haraka. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia. Haya matendo mema yatakutangulia. Na ukisikia matendo mema yatakutangulia, yani ni baraka tu zitakufuata. Nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Matendo mema inakutangulia na Mungu anakulinda kutoka nyuma, kwamba uko safe, uko salama. Jamani, mbona tusijitafutie ulinzi kama huu kwa kutenda mema, hasa tunapoingia katika kipindi cha mfungo, kipindi cha Kwaresma? Mbona tusijitafutie? Tujitafutie ulinzi kutokana na matendo yetu mema, alafu na Mungu atasimama na sisi, atatulinda. Ndipo mtakapoomba nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Amen. Tukifanya hivyo, tukiomba, Mwenyezi Mungu atatuitikia, atasema niko hapa wanangu, atatusaidia. Mtalia kwa sauti kuomba, nami nitajibu niko hapa. Yaani Mungu anasema I am here ready to help you. Ninasikia kilio chenyu. Ninasikia changamoto ambazo mnapitia kwa sababu mlikuwa na mfungo mzuri, mnatenda mema, mmetendea watu vizuri. Sasa kilio chako nitafanya nini? Nitakisikia. Kama mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuondoe dhuluma kati yetu. Usidhulumu mtu yeyote. Mkiacha kudharau wengine. Jamani, watu wamejaa madharau. Watu wamejaa madharau. Hata mwingine anaweza pika chakula fulani ili mwingine ajue Hata mimi sio kidogo. Acha madharau, acha kudharau mtu. Haujui siku gani utahitaji msaada wake. Haujui ni siku gani utamhitaji katika maisha yako. Ama Mungu anaweza badilisha hali zetu za maisha. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Usidharau mtu yeyote. Siku moja utamuhitaji. Kwa hivyo tusidharau watu wengine na tusiwe watu wa kusema maovu. Unajua unaposema maovu inamaanisha umetafakari maovu. Sasa ndio inatoka kwenye ulimi. Umetafakari maovu, sasa ndio inakutoka kwenye ulimi wako. Mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa. Ona vile Mungu anarudia maneno ya kulisha watu. Jamani, usimwage chakula na watu wanalala huku nje njaa. Usiharibu chakula na watu huku nje njaa inaua. Sio vizuri, sio baraka. Mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki. Wenye dhiki wako na mahitaji yao, tukiyatosheleza, mwanga utawaangazia nyakati za giza. Yaani hata wakati kuna magumu, Mungu atakuwa na wewe. Mungu atakuwa na sisi, kwa sababu umeguza maisha ya huyo mtu ambaye hangejiweza, ambaye alikuwa kwenye dhiki. Giza lenu litakuwa kama mchana. Yaani hata wakati tunafikiria uko kwenye giza, mambo ni magumu, utapata Mungu amefungua njia. Utapata Mungu amefanya nini? Amefungua njia. Mwanga utakufuata. Mimi Mwenyezi Mungu nitawaongozeni daima, nitatosheleza mahitaji yenu wakati wa shida. Kwa hivyo Mungu atatuongoza, atakuwa na sisi daima na atatosheleza mahitaji yetu wakati wa shida. Kwa hivyo hata tunapokuwa na shida, kuna mahali pa kukimbilia. Kuna mahali pa kukimbilia. Nitawaimarisha mwilini, nanyi mtakuwa kama bustani iliyomwagiliwa maji. Yaani hata tutakuwa na afya mzuri ya mwili na roho. Maisha yetu yatakuwa bora. Maisha yetu yatanawiri. Tutaendelea mbele vizuri kwa sababu tumetendea watu mema katika kufunga kwetu. Yaani kufunga kwetu, mfungo wako imekufanya utende mema zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Imekufanya unyenyekee, Na kunyenyekea na kunyenyekea zaidi na zaidi. Yaani mfungo umekubadilisha kwa sababu umefanya mfungo mzuri. Magofu yenyu ya kale yatajengwa, mtajenga upya juu ya misingi iliyoachwa zamani, nanyi mtaitwa watu waliotengeneza upya kuta. Yaani hata ya maombi tutafanya nini na nini itatutengenezea kuta. Kuta ni ulinzi, security, hatutashambuliwa. Watu waliozifanya barabara za mji zipitike tena. Tumerudisha hali ya kawaida. Tumerudisha hali ya kawaida. Barabara zipitike tena. Tumerudisha hali ya kawaida kutokana na kujinyenyekea kwetu kwa kusali na kufunga. Wewe ambaye unanisikiliza, tumeona aina gani ya mfungo ambao Mungu anataka. Tumeona vile tumeona, si tubadilike, si tufunge hivyo. Ndio sasa tumeanza tu kwa kipindi cha Kwaresma. Nimesema isiwe show off. Unataka kuonyesha watu kweli mimi najua kufunga, mimi nafanya nini? Hapana, isiwe show off. Isiwe show off. Rudi katika moyo. Mabadiliko yaanzie katika moyo. Na mfungo wako, hii kipindi cha Kwaresma, tengeneza mahusiano mazuri na watu. Ndio maana wanasema lisha watu, valisha watu, acha kunyanyasa na kugandamiza watu, wacha kutesa wafanyikazi wako. Katende haya yote, kafanya haya yote. Utashangaa zile baraka ambazo unaenda kupata kutokana na huu msimu wa Kwaresma. Naomba Mungu akubariki. Naomba Mungu akufungulie njia. Naomba Mungu akuweke tu vizuri. Saa hizi hauna excuse. Nimefundisha na umeona ni mfungo upi Mungu anahitaji. Ufuate na ufuate kabisa. Ufuate na ufuate kabisa. Ukisali na ukitenda mema, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu, miujiza, utaponya magonjwa. Mungu atafungua njia zako. Maswali ya maisha yako Mungu atayajibu. Vitu vingi vizuri vyake Mwenyezi Mungu vitatendeka katika maisha yako. Mlipakwa majivu on Wednesday. Ulijipeleka mwenyewe ukapakwa majivu. Umeanza msimu wa Kwaresma. Hivyo ndio ulianza msimu wa Kwaresma. Tunaomba tu baraka za Mungu, mema yake Mwenyezi Mungu, neema zake Mwenyezi Mungu, uponyaji wake Mwenyezi Mungu, kuunganika na Mwenyezi Mungu. Mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu atukumbuke.
Badilika na kuwa na mfungo ambao utakuletea nini? Baraka. Nimefundisha, natumaini umeelewa aina gani ya mfungo ambayo Mungu anataka. Kwa hivyo fuata ile ambayo Mungu anataka. Wacha drama, wacha kuonyesha show. Samehe watu, kuwa na amani, kuwa na upendo, kuwa na ukarimu. Sali, toa sadaka. Niwaambie vipengele vitatu viko katika msimu wa Kwaresma: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Na utaona mengi ambayo Mungu atatenda katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa hii Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Kwa njia ya kipekee nakushukuru kwa hivi vipengele vitatu: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Naomba Mungu ukajalie wote ambao wananisikiliza neema ya unyenyekevu, neema ya utii na kufuata jinsi umefundisha siku ya leo, jinsi tumepata kwenye somo, kwamba tunaposali, tunapofunga, tunapotoa sadaka itoke katika moyo, na pia mfungo wetu uguze maisha ya watu, ulete baraka katika maisha ya wenzetu. Watu wapate baraka kutokana na mfungo wetu, watu wafunguliwe, wagonjwa wapone, watu waimarishwe kimwili na kiroho kutokana na huu mfungo wetu. Tusinyanyase na kutesa wafanyikazi wetu kule nyumbani na kwa mahali pote tuko na wafanyikazi. Tusitese na kunyanyasa watu ambao wanakuja kupokea msaada katika mikononi mwetu. Mungu, tutetee na utupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba endelea kunena mema. Tembea na sisi katika huu mfungo. Haki za binadamu ziheshimiwe. Tukinge na mabaya yote ya shetani, endelea kutupa amani, watu wapone. Mungu, tunapofanya mfungo ambao ni mzuri, achilia uponyaji kwa watoto wako, achilia uponyaji kwa taifa letu, achilia uponyaji kwa wote ambao wananisikiliza, wapone mwili na roho. Tusiteswe na tusikandamizwe mahali popote. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kutembea. Mungu, kule ambako tulikuwa na kujionyesha, kufanya vitu tukiinje bila kumaanisha, tunaomba toba na msamaha. Katusamee na tusamee kabisa. Imarisha maisha yetu ya kiroho, imarisha maisha yetu ya kukufuata wewe na kukutumikia kila wakati. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria, tuombee kupitia kwa maombezi yako baraka na uponyaji, na pia kupitia kwa maombezi yako Mungu atujalie kuwa na mfungo ambao unakubalika na Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda.
Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Kweli ninawatakieni kipindi chenye baraka cha Kwaresma, mfungo wa baraka, na kweli tushike yote ambayo Mungu ametuambia siku ya leo. Ni Father Aga, muwe na Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.